Na kama tulivyowaambia, mchakato huu ni wa kisheria. Wenzetu nao wanaoendelea majukwani ni mchakato halali kabisa wa kisheria, yaani msione kama ni wauni. Ndio maana nasema tusitukanane, tuchambue, tubishane kwa hoja, lakini mwisho wa siku tusimame kama Watanzania. Tunapozungumza swala hili hatuzungumzii kuhusu vyama wala dini, ni swala la Tanzania ijayo, ni swala la Tanganyika ijayo, kwa sababu rasilimali hizi zilikuwepo, akina Nyerere walizikuta, akina Karume walizikuta, hawakuziuza. Sio kwamba tulikuwa hatuna ugumu. Wenzangu tulioishi miaka ya 79 na kusoma mpaka 84, mnaielewa ile Tanzania ambayo hata sabuni ilikuwa shida. Hatukuwahi kufikiria kuuza au kutoa mapande yetu ya ardhi ovyo. Hii ni ardhi, ni dhamana, ni rasilimali tuliopewa na Mungu kwa maslahi yetu, ya watoto wetu, wajukuu, vitukuu na watu watakaokuja miaka 2000 ijayo, wasije wakaikuta wana Tanzania au Tanganyika landlocked, wakati Mungu alitupa milango ya kuifikia dunia kwenye kila mahali. Niwashukuru wananchi wa Mbeya, mmeonyesha moyo mkuu toka siku ya kwanza, mumefika muda wote, tukikaa wote hapa asubuhi mpaka jioni. Ni jambo kubwa linaloonyesha uzalendo. Kwa hiyo tusiache kufika kwenye milango ya mahakama. Mahakama ndio sehemu pekee unaweza ukamleta rais, unaweza ukamleta waziri mkuu, unaweza ukamleta IGP na mkuu wa majeshi na ukamhoji akajibu maswali yako. Kwa hiyo mahakama ni hekalu la haki. Kufika kwenu hapa kumeonyesha kwamba jambo hili sio la wateja wetu hawa petition, ni jambo la Watanzania.
Amina. Amina.
Tunashukuru kwa wote waliokuwa wakituombea. Kuna watu wametuombea, wametupigia simu za kututia moyo. Tunawaambia kwamba maombi yenu, sala zenu, dua zenu kwa kweli zimekuwa chachu na zimechangia kutufikisha hapa.
Amen. Amen.
Sisi kama mawakili tumefanya kile ambacho kwa uwezo wetu, akili zetu na ufahamu wetu tunaamini kwamba it's the best submission we can be, tunachoweza kukifanya kwa shauri lilokuwa mbele ya mahakama. Na tukimaliza hii kazi sisi tunaiachia mahakama, ambayo mahakama nayo inakuwa na utaratibu wake wa kuamua, na mtu ambaye hajaridhika na kinachoamriwa utaratibu wake ni kukata rufaa. Kwa hiyo hata mnapofanya kazi za vyama msichanganye sana siasa kwenye mambo ya kitaaluma. Hata mimi ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, ni nini, lakini nikisimama kama mwanasheria, simama kama mwanasheria. Lakini nikishatoka mahakamani kama ambavyo leo nimemaliza, nitakunja joo langu na bibu, kesho nitaliamsha jukwaani. Ninapoamsha jukwaani, mimi ni Mtanzania, ni haki yangu ya kikatiba na kisheria ambayo sikatazwi, kwa sababu tumeona wenzetu wanaendelea majukwaani, waambie tunakuja na zile ngumi za knockout. Tunakuja na knockout blow jukwaani, kwa sababu hatutaki tena Watanzania wachezewe, hatutaki tena ulaghai.
Baada ya kufunga kesi yetu leo kusikilizwa, kazi kuu ambayo inabakia ni siku ya hukumu. Lakini silaha hii iliyotumika mahakamani itaendelea kutumika kwenye mikutano yetu ya hadhara. Niwaombe Watanzania wote, jambo hili sio la sisi walalamikaji, jambo hili sio la mawakili, jambo hili ni la Mtanzania yoyote. Hebu fikirieni ugumu wa maisha tulionao sasa. Leo nilikuwa napitia kwenye vyombo vya habari, TANESCO anasema hata ule umeme wa kisasa mradi ukikamilika bei haitafanyaje? Haitapungua, maana yake itaendelea kupanda juu. Tafsiri yake ni nini? Vyanzo vya mapato vya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamegawana viongozi wezi wachache.
Yes.
Na ndio maana wanathubutu kusema hata ule mradi ukikamilika bado gharama za maisha zitakuwa pale pale. Jiulize wewe leo Mtanzania, ikiwa na hawa DP World watachukua hizi rasilimali zetu, unafikiri tutaishi Tanzania? Au nyinyi mna nchi nyingine zaidi ya Tanzania? Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kutunga mkono, endeleeni kupaza sauti. Swala la kutetea rasilimali za nchi ni swala la watu wote. La mwisho, kwa umuhimu wake niseme, wako baadhi ya Watanzania wamesutishwa sana na ile kauli ya jana ya mwanasheria wa serikali. Wametupigia simu. Sasa nyie Mawakili wa serikali wanasema mnahitaji kulipa hizo hela, mnazipata wapi? Tukawaambia masuala ya maamuzi kwamba sisi tuliyefungua kesi tuna sababu ya kulipa mawakili wa kiserikali ambao tunawalipa mishahara yetu, wanatembelea magari yetu, na hata hivi sasa tunavyozungumza wamesaini posho za serikali. Tunawaachia Watanzania Lakini la mwisho ni ishu ya kimahakama.
kodi zetu.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee kuombeana, tuendelee kusapotiana. Kila Mtanzania unayekuwa unaishi kwenye nchi ya Tanzania, kazana kupambana na rasilimali za nchi. Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini la mwisho niseme, naomba niwashukuru Watanzania wote. Kwanza wametuchangia. Kuna propaganda zilianzishwa, sisi tunapewa hela sijui na kina gani. Ni hivi, mfumo wa uendeshaji wa hii kesi tumeuendesha kwa mfumo wa kuchangisha 1000, 2000, 5000, mwenye 10,000. Hatukuwahi kuchangiwa hata na milioni, hata na mtu mmoja. Maana yake ni nini? Tunachangiwa na wananchi wa kawaida wenye wivu na rasilimali zao za Kitanzania. Baada ya kuyasema, niwashukuru sana kunisikiza. Mungu awabariki sana.
Mimi nina swali kwako.
Karibu.
Nitaka kujua kama vile aidha umeridhika na jinsi mawakili wenu walivyowawakilisha kwenye kesi hii, na kama uko tayari kupokea uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama hii baada ya kuwa kesi yenu imemaliza kusikilizwa.
Ya, kwanza niseme jambo moja. Namna ya uendeshaji wa kesi ambao umetumika kwa sisi walalamikaji wote tumeappreciate 200% wala sio 100. Yaani tumeappreciate kwa 200% wala sio 100. Lakini swala la pili ulioniuliza kwamba tuko tayari. Of course, tuko tayari kwa sababu kwanza tunaziamini mahakama.